KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Siku jana niliposti video ya Lady Jaydee kusajiliwa katika lebo kubwa duniani inayoitwa Universal Music Group mwaka huu 2026, lakini pia tukumbuke mwaka 2017 Diamond Platnumz naye alisainiwa katika hiyo hiyo Music Group ya UMG. Mkataba alikuwa analipwa dola milioni 1, kisha akatoka kwa jina la A Boy from Tandale, na albamu hiyo ilisainiwa kikamilifu na UMG. Albamu hiyo nao ilikaa ndani ya miaka 4. Mwaka 2021 alitemana nao na akafatwa na lebo ya Roc Nation ya Jay-Z, akawavimbia baada ya kuona baadhi ya vipengele havipo sawa, kwamba hasaini lebo hiyo. Na good news bwana, kuhusiana na siku ya jana nilikuambia kwamba Lady Jaydee pia amelamba dili nono kutokea kwa Universal Music Group UMG. Kiukweli hakika kitaalamu naona namuona mbali sana. A Boy from Tandale ndio albamu iliyotamba sana, alimtambulisha vizuri kimataifa zaidi Diamond. Kiufupi, bila Universal Music Group huenda Diamond tungekuwa ni mwanamuziki wa kawaida. Lakini tukumbuke nyimbo ambazo A Boy from Tanzania, nyimbo ambayo ilimweka albamu ambayo imemweka sawa Diamond na kumtambulisha zaidi duniani, kama Weka Africa Beauty, Hallelujah, Marry You, Nana Number 1 na nyingi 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 mno. Lakini so Komando Jide pia akicheza vizuri karata zake anakuja kuwa mwanamuziki mkubwa zaidi na mafanikio makubwa mno. Swala hili ni swala tu zuri, sio kwa ajili eti kwamba age go au kitu gani, lakini tunachokiangalia nini anacho ndani yake. Lakini tumekukumbusha kwamba lebo hii kubwa pia ilishawahi kumsajili Diamond bwana 2017, lakini 2026 tumeona tena lebo hii imerudi tena Tanzania na kumsajili mwanadada mwanamama mkongwe sana Lady Jaydee. Amekula shavu, lakini bado hatujajua kwa undani zaidi anakula shavu la mkataba wa shilingi ngapi. Tunajua Diamond amekula mkataba 2020, 2017 mkataba wa dola milioni 1. Hii ni update kutokea kwangu Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.